Haya uyaonayo hapa sio magofu ya kale wala sio nyumba mbovu zilizotelekezwa. Hii ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa. Majengo haya ya ofisi yalijengwa mwaka 1974 na yamekuwa yakitumika katika kipindi chote mpaka mwezi April mwaka huu wa 2024 bila kufanyiwa ukarabati na matengenezo yoyote, kitendo kilichohatarisha usalama wa viongozi, wafanyakazi hadi wageni. DC Vicky pamoja na mengine ameamua aanze na ofisi ambayo ni taswira ya wilaya, na anasema walikubaliana na wenzake ofisini hapo na wakaamua kujinyima, yani kusave stahiki zao na kusamehe kulipana posho kwa miezi 4, na wakatumia pesa ya kuendesha ofisi kufanya ukarabati mkubwa na ujenzi ofisini hapo, wakitumia zaidi ya milioni 20 kutoka kwenye bajeti ya kuendesha ofisi, yani other charges, ya mkuu wa wilaya ya Ludewa kwa ajili ya kugharamia vifaa na ufundi na vitu vingine, baada ya watumishi wote wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa kukubaliana kujinyima kwenye fedha za kuendesha ofisi bila kuomba msaada wa michango ya wadau wengine nje ya ofisi. DC Vicky alisema kuna wakati alitumia hadi sehemu ya mshahara wake ili kufanikisha ujenzi huo, na sasa matunda yanaonekana, ofisi inapendeza na kuvutia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.